Siku nzima ya leo ambapo mlikuwa mkikutana pamoja na sisi waandishi wa habari, siku nzima kwa upande wako leo ilikuwaje na ambapo umetamatisha?
Ya, kwanza siku ilikuwa bora sana. Nianze kuizungumzia tangu asubuhi tulikuwa pamoja na ndugu zetu waandishi wa habari kwenye siku maalum ambayo inafahamika kama Ligi Kuu Media Day. Siku ambayo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na wanahabari tumekuwa tukikutana kwa ajili ya kugawana madini yale ambayo wanahabari wanayo, wanaamini sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tukiyatumia tutasogea mbele zaidi kwenye uendeshaji na usimamizi wa ligi, lakini pia sisi ambacho tunacho kuwapatia wanahabari ambao ndio majembe yetu kwenye kufikisha habari njema kwa dunia ama wapenzi wa mpira wa miguu na hasa ligi zetu tatu kwa maana ya ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship na First League. Tumekuwa na session bora kabisa. Asubuhi tulizungumzia namna ya kupromote ligi, tukajadiliana, tukapeana vitu viwili vitatu, tukatengeneza first 11 yetu pale, si ndio? Tulivyomaliza, Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, alipata nafasi pia kuzungumza na wanahabari, kuzungumza nao katika kikao ambacho kilikuwa kimejaa majadiliano, kila upande ukitoa maoni yake, maswali, ufafanuzi na kadhalika. Tukamaliza kwa session ya mwisho ambayo ilikuwa ni laws of the game, kwa maana ya sheria 17 za mpira wa miguu, tukielezea zaidi matukio ambayo yalikuwa tatanishi kwenye msimu uliopita, na naamini wanahabari wamejifunza mambo mengi na walivyotoka pale walitoka wakiwa na energy kubwa. Ndio sababu tukaongozana kuja kwenye uwanja wa Uhuru kwa ajili ya mchezo sio kirafiki, na namshukuru Mungu na mchezo wenyewe umeisha kirafiki kweli. Mchezo umeisha kwa sare ya mabao mawili, japo wanahabari wametoka wakiwa hoi sana, wakiwa hoi mno, kwa sababu ngoma ilikuwa ngumu. Unajua bodi ya ligi kuu Tanzania pale kuna vijana machachari sana, na kwa hakika hapana, wale hamwafahamu, wale wengine ni wajumbe wa kamati ya masaa 72, wengine wajumbe wa kamati ya kamati ile kamati ya leseni za klabu, ni wajumbe wengi wengi pale walikuwepo, wengine hamwafahamu. Kwa hiyo kwa ujumla ilikuwa mchezo bora, umetamatisha siku yetu bora kabisa. Tunawashukuru sana wanahabari kwa kuwa nasi leo, na ni sehemu ya kwanza muhimu kabisa ya kuendea msimu wa 2024 2025. Na kwa kifupi tumekubaliana na wanahabari kwamba msimu huu ni lazima uende kuwa bora kuliko ule uliotamatika. Kwa vipi? Kwa sababu tunakwenda kushirikiana vizuri. Kila changamoto ambao wao watakutana nayo sisi tutalazimika kuitatua kwa haraka, lakini na wao watakuwa wako tayari kutatua changamoto zetu sisi ama kufanya kile ambacho sisi kitatusaidia pia katika harakati zetu za kuendelea kusimamia na kuendesha ligi.
Ni siku moja kuelekea mechi ya dabi ambayo itachezwa siku ya tarehe 8, na miongoni mwa vitu ambavyo tunafahamu ukiona mechi ya Ngao basi kinachofuata ni ligi kwenda kuanza rasmi. Lini ratiba?
Mpaka wakati ule tuko pale darasani kulikuwa na vitu vichache sana vya mwisho vinajadiliwa. Kimojawapo ni maboresho ya kanuni yaliyoruhusu sasa ambayo yatatangazwa inawezekana usiku huu au kesho asubuhi sana. Mojawapo labda niwadokeze tu, mojawapo ni kwamba klabu zinazoshiriki ligi kuu zinaruhusiwa sasa kwenda kucheza michezo yao ya nyumbani visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kama kuna timu itasema mimi michezo yangu ya nyumbani yote naenda kucheza Zanzibar, ruksa. Kwa hiyo sasa ile kanuni ilikuwa baada ya ile ruhusa inaonekana kuna klabu zimeshaleta maombi. Kwa hiyo kulikuwa na hilo jambo la kuhakikisha kwamba ratiba inawekwa sawa kuendana na hilo jambo. Kama litafanikiwa kama tulivyopanga, basi ratiba hiyo inaweza ikatoka kesho mapema inavyowezekana.
Tumeshuhudia wawakilishi wa vilabu tofauti tofauti, Ali Kamwe kutokea Young Africans, Tobi kutokea Simba, lakini pia alikuwa Mwafulango kutokea Biashara. Hii inaashiria nini kwenye kitu ambacho mmekiandaa leo hii?
Yeah, of course hii ni Ligi Kuu Media Day. Ligi Kuu Media Day, Ligi Kuu Media Day ni brand name. Yenyewe ni semina ya wanahabari na hili tukio ni la wanahabari, wanahabari za michezo na nani na staff wa bodi ya ligi. Hizo klabu zote ndio bodi ya ligi. Nimeshangaa tu akina Ali Kamwe wamechezea timu ya wanahabari. Ali Kamwe ni mwajiriwa wa Young Africans Sports Club. Young Africans Sports Club ndio mmiliki wa bodi ya ligi. Mwafulango sijui Tobi, wote hao wanafanya kazi kwenye klabu ambao katika hali ya kawaida walitakiwa waitumikie timu gani? Ya bodi ya ligi, kwa sababu wao ni watu wa bodi ya ligi. Nimeshangaa tu, ingekuwa ni mchezo ambao labda kuna alama, kuna kombe, saizi ningeenda kukata. Hata mimi ni mwandishi wa habari, lakini sasa hivi sijachagua kuja kwenu kwa sababu nimelazimika kuwa upande huu wa bodi. Nyinyi mko wengi bwana. Umeona? Kwa hiyo hata Ali Kamwe, Tobi, Huyo Mwafulango wote walipaswa kuniunga mkono mimi kuwa kwenye upande ule wa bodi ya ligi kuu Tanzania. Engineer Hersi amenipigia simu, amepata dharura, alikuwa njiani anakuja. Sasa Hersi achezee timu ya bodi ya ligi, alafu Ali Kamwe anachezea waandishi, inakuja haiji.
Hajachezea waandishi.
Kwa hiyo tutalizungumza hili na kesho asubuhi tutaandika barua pale Young Africans Sports Club.
Asante kuchekesha.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante. Ratiba itatoka kesho na haya maboresho ya kanuni yalikwenda kuangalia vitu vingi likiwemo hilo jambo, na ratiba ya ligi kuu imetangulia. Means kama kutakuwa na ratiba ya ligi ya Zanzibar itafuata. Kwa hiyo ratiba ya ligi ya Zanzibar itafuata ratiba ya ligi kuu, kama tu ili jambo ambalo nimetoka kulizungumza hapa kwamba kuna klabu itakamilisha jambo lake la kwenda kucheza Zanzibar, basi litaingizwa kwenye ratiba na kwamba baada ya hapo basi kila kitu kitakwenda sawa, hakuna shida yoyote kwenye hilo.
Shukrani.